Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Julai 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.27 ikilinganishwa na asilimia 4.38 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Julai 2025 zimeongezeka na kufikia 127.30 kutoka 122.08 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umeongezeka na kufikia asilimia 3.88 kwa mwezi wa Julai 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.87 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 109.74 kwa mwezi wa Julai 2025 ikilinganishwa na 105.65 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2024. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wa bei wa mwaka ni pamoja na mchele wa Mapembe umepungua kwa asilimia 11.68, mchele wa Mbeya umepungua kwa asilimia 2.96, mchele wa Basmati umepungua kwa asilimia 1.16, mchele wa Jasmine umepungua kwa asilimia 7.18, unga wa ngano umepungua kwa asilimia 0.45, unga sembe umepungua kwa asilimia 2.33, bidhaa za samaki zimepungua kwa asilimia 7.67. Ndizi za mtwike zimepungua kwa asilimia 21.88, sukari nyekundu imepungua kwa asilimia 13.83, sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 14.60, mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 6.25, mafuta ya diesel yamepungua kwa asilimia 5.43, pamoja na mafuta ya petroli yamepungua kwa asilimia 2.88. Jedwali letu hili linaonyesha faharisi za bei kwa bidhaa za chakula, zisizo za chakula na bidhaa zote kwa ujumla pamoja na mabadiliko yake kama ilivyokuwa mwezi na mwezi na mwaka na mwaka. Mfumuko wa bei wa mwezi na mwezi hadi kufikia mwezi wa Julai 2025 umepungua na kufikia asilimia 0.18 ikilinganishwa na asilimia 0.50 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Julai umepungua na kufikia asilimia 0.05 ikilinganishwa na asilimia 1.14 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wa bei wa mwezi na mwezi ni pamoja na ndizi za mtwike zimepungua kwa asilimia 6.23, mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 4.76 na mafuta ya diesel yamepungua kwa asilimia 8.06. Jedwali letu hili linaonyesha baadhi ya bidhaa ambazo zipo katika mkoba wetu wa faharisi za bei pamoja na wastani wa bei na mabadiliko yake kama ilivyokuwa kwa kipindi kifupi na kipindi kirefu cha mwaka na mwaka. Pia hapa tunaona bidhaa za samaki ambapo katika tebuli letu hili la kwanza tunaona tu bidhaa za samaki kwa ujumla wake, lakini hapa tukiangalia samaki wote ambao wapo katika mkoba wetu wa takwimu za bei tunaona vipi walivyokuwa wanaonyesha samaki, bei nyingine zimepungua, nyingine zimepanda, lakini kwa ujumla kwa mwaka samaki wamepungua na kufikia asilimia 7.67. Na hapa tunaona mwenendo wa mfumuko wa bei kuanzia Julai 2023 mpaka kufikia Julai 2025 ambapo mfumuko wetu wa bei umefikia asilimia 4.05.
Kwa upande wa bei za mafuta, tukiangalia petroli, bei ya petroli imeongezeka kwa mwezi wa Julai ukilinganisha na mwezi wa Juni ambapo ilikuwa 2968 na ongezeko lake ni ya shilingi 29 sawa na asilimia 0.94. Tukija katika bei ya diesel imepungua kutoka 3162 hadi 2907 ambapo pungufu la shilingi 255 Sawa na pungufu la asilimia 8.06. Tukija katika bei za mafuta, mafuta ya taa nayo imepungua kutoka Juni ambapo ilikuwa 3150, Julai kuwa 3000 ambapo ni pungufu la shilingi 150 sawa na asilimia 4.76. Sababu ya kupungua au kuongezeka kwa bei hizi ni kutokana na gharama za ununuzi wa mafuta pamoja na gharama za kwa kubadilika kwa bei ya dola.
Hizi bei Zanzibar zilikuwa 4.05 kuliko percent kuliko July 2024. Sasa hii slight drop ambayo tumeona kutokea 4.09 kufikia 4.05 inaonyesha kwamba price growth imepungua kidogo. Inapanda lakini sio vile vya kutisha, inapungua kidogo. Kwa hiyo food prices of course ukilinganisha na July 2024 na 2025 kidogo zimepanda, lakini at a very slow rate. Hazipandi ile kwa speed kali ambayo tumezoea kuiona. Sasa chengine tulichokiona hapa ni kwamba hiyo cost of living inaendelea kupanda, lakini at a very slow rate, si mbaya. Aha. Sasa nikitizama kucompare hapa East Africa, tunaona kwamba East Africa sote sie kwenye food and wanasema nini, vyakula na vinywaji visivyo vileo, sie at least mara hii July 2025 imechukua nafasi ya pili, lakini kwa wenzetu Kenya na Uganda na Rwanda imechukua nafasi ya kwanza. Na what does that entail? That entails kwamba Rwanda vyakula sasa hivi ni hali sana ukilinganisha na sie. Kenya wao wenzetu wako 4.1 kwa mwezi wa Julai, wamepanda kidogo kutokana mwezi wa June walikuwa 3.8, lakini sasa hivi wako 4.1. Na kilichosababisha hiyo ni hiyo vyakula na vile visivyo na kileo, na chengine ni transport. Transport Kenya imepanda sana, na housing, nyumba, maji, gas, umeme imepanda kule, na pia vyakula kama vegetables kama tomatoes vimepanda sana. Lakini ukilinganisha na Uganda, Uganda on the other hand is very interesting. Uganda wao ni 3.8 ukilinganisha na 3.9 ya mwezi uliopita. Kwa hiyo sasa wao kilichokuwa kimepanda kwao ni maharage, na unajua maharage ni chakula ambacho kinatumika na karibu kila mtu. Kwa hiyo hii maharage ilipanda kwa asilimia 8.3, na kilichofata na wao ni housing, maji, umeme na pia na insurance na financial services pia imepanda. Lakini kwetu sie utaona kwamba tumeanza na nini, vileo, no, vileo ni number 2, alafu cha tatu sie tuna restaurants na accommodation. Tusisahau kwamba sasa hivi tuko Julai na restaurants na accommodation of course zitachukua a big part, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi ndio msimu ambao unaanza sasa wa utalii. Ukiangalia CPI ya Rwanda wao sasa hivi, kwa sababu kama nilivyowaambia kila siku, Rwanda wanafanya urban inflation na rural inflation, alafu wanaipata average. Kwa hiyo urban kwa wao ilikuwa 7.3 na rural ilikuwa 7. Kwa hiyo overall wao ilikuwa 7.2. Na kilichokuwa kimepanda sana kwao ni afya. Afya na inafata na vyakula kama milk, cheese, eggs na restaurants again, na wao restaurants na hotels imepata a big chunk, na nyama. Nyama imepata asilimia 30.7, which is quite significant ukitizama. Sasa kwa dunia nzima mafuta yalipungua kidogo.
I'm sure watu wa ZURA wata explain reasons zake, kwa sababu kwa July towards the end of June ilikuwa 66.71 per barrel ukilinganisha na 69 per barrel ambayo ilikuwa kabla ya hapo. Sasa kwa sisi Afrika tunatakiwa actually bei ya mafuta karibu wote inatakiwa iwe at least 1.2 dola 1.2 kwa lita ya mafuta. Lakini ukiangalia nchi 10 ambazo zina mafuta ghali kuliko zote hapa Afrika, tuna Central Africa Republic, Senegal, Zimbabwe, Ivory Coast, Burkina Faso, Cameroon, Malawi, Uganda, Morocco na Kenya. Kwa hiyo kama mnavyoona katika nchi 10 ambazo zina mafuta ghali, sie Tanzania hatumo. Kwa hiyo that gives a good indication. Umesema kwamba hizi sababu ya bei kushuka. Of course kwa mwezi wa Julai tuna significant price drops in the major staples. Nini maana yake? Vile vyakula ambavyo vinatumika zaidi hapa Zanzibar, bei zake zimepungua. Kama mchele, sasa hivi huko Mbeya, huko bara ni wakati wa kuvuna, alafu even jasmine rice kutokea huko inakotoka kwa outside the country, na wao wamepata mavuno makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba imepungua sana bei. Kwa hiyo imported rice imepungua na hii ya ndani pia imepungua, na kuna ile pia decline ya local cereals and flours, vile vitu ambavyo tunavyo wenyewe tunavilima hapa wenyewe vimepungua pia, na kuna ile pia input ya transport. Kama unakumbuka nilisema kwamba kwenye transport tumepata kidogo bei, as she explained kwamba bei imepungua kwenye diesel, kwenye petrol. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ina contribute kwenye hizi bei kupungua. Na chengine cha mwisho inaweza ikawa ni seasonal supply factors. Season tayari ndio hiyo season, kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba bei zimepungua kidogo. Kwenye bei ya samaki, of course sote tunajua kwamba pepo mkali samaki hakamatiki, au sio? Kwa hiyo sasa hivi kidogo ile upepo unaanza kupungua, but we know that ikifika mwezi wa July, August kunakuwa na it's very windy, inakuwa upepo mkali na hawa wavuvi hawawezi kwenda baharini. Lakini sasa hivi with time itapungua, kwa sababu ikiwa hakuna upepo mkali, basi of course tutakuja kuona tofauti kwenye bei ya samaki. Isipokuwa wenzetu Rwanda, wao bei kubwa sana ni kwenye nyama.
Tumeona mfumuko wa bei umeendelea kuwa stable, sasa umefika asilimia 4.05 ukilinganisha na mwezi uliopita ilikuwa asilimia 4.09. Ukirudi nyuma tena asilimia 4.15. Angalau tumeweza kuwa na stability kwenye mfumuko wa bei. Sisi kwetu ni mafanikio, hasa Benki Kuu tukiangalia tunatekeleza ile sera yetu ya fedha. Mafanikio ya sera ya fedha huwa yanatolewa na vitu kama hivi kwenye mfumuko wa bei. Ukiona mfumuko wa bei kunakuwa na stabilities, namba kidogo zinakuwa stable. Sasa sisi Benki Kuu tunaona okay, sasa na sisi sera yetu ya fedha inafanikiwa. Kwa hiyo mimi nipende kuungana na wenzangu, nikiangalia kuna masuala yamejibiwa vizuri sana haya hasa kwenye chakula. Hichi ni kipindi ambacho kidogo supply ya chakula iko kubwa. Kwa hiyo tunaelewa chakula kinavyokuwa kingi sokoni, hata bei ya hicho chakula kidogo inapungua. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme tu hivyo kwamba huu ufanisi au haya matokeo tunayoona kwenye mfumuko wa bei pia huwa tunaya associate kidogo na ufanisi wetu katika kutekeleza ile sera yetu ya fedha kama Benki Kuu.